Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Back to the point, turudi kwa watu wenye majina. This one ana mamake vizuri, kama tulikiona kwa Hamisa na ule baba mkwe wake ule mwenye kibegi, ule mwenye kibegi cha dola. Mama alipewa ua akavaa zake miwani, batiki limepoa, picha tukaziona. Very very. Kuna mama yangu, kuna mama zenu. Mimi mama yangu naambia kweli, nikimpa sasa hivi ndio kipaza sauti, muongelee mwanao kinamna moja, utasikia nani huyo Gigi? Ah, nimuongelee nini Gigi? Kwanza kasindikiza na tusi, achana naye. So let me tell you something. Kuna watu hatujai kuwa maarufu kwenye familia zetu. So familia zetu zinahitaji muda wa ziada kuzielezea. Sisi ukitoa ni watoto wenu, sisi tukitoka nje ni vioo. Sisi hapa sisi kuna watu wako inspired, hawaendi shule, wanagoma, wanaacha kazi zao kwa ajili wanasema wanataka kuwa kama akina sisi. So kama utomkanya yule mama na kumnyima viela vya mchezo hivi, ni mama yangu mwenyewe zenyewe na terrifier au wote normally. Oya mama yangu kwanza unampa kipaza sauti, anamshukuru mwandishi, atamwambia asante sana ndugu mwandishi kwa kunipa nafasi hii, maana ni nafasi ambayo oh! Nikwambie kitu, inawezekana kweli. Jambo liko mitandaoni, kaposti Jema Udaku, kaposti Juma Lokole, mpaka sasa hivi wameposti watu kiakia. So don't stop me cause mimi ndo nikiongea naonekana nani mimi nani. I'm such a person ambaye if I don't like something I don't like it, na I don't like ndo hivyo, yani ndo I don't like it. Very very active person. So nikwambie kitu, ni kweli, ni kweli mnatamani sana wazazi wetu. Mimi najiongea upande wangu. Yaani kama mimi mamangu anatamani sana nipate mubaba mwenye mafuso, magari ya michanga, yani Liza fulani aokote Tanzanite huko na subutu. Wapi? Labda niende Arusha mama nirudi. Yaani na wewe mama labda nikakae Arusha niifungie olema ni lazima. Nifanye olema huko. Yaani nifanye olema ni lazima. Niwe naingia kila siku salamu jamani niko Arusha, niko Arusha, niko Arusha, niko Arusha. Mama yangu ulipo popote usina wewe. Na mama yangu mchezo anaolewa kujifanya unaolewa lini? Una miaka 26, mwanaume, wewe umri unaenda, mtoto wa pili. Naambia wewe mama, huyu wa kwanza hakutoshi. Nyie mnafikiri mnavyoviona kwenye TV ni virahisi. Nyie ukishia kuwa maarufu jua wewe ni zombie walking dead jini. So take it easy. Take it easy. Elementi nitakuwepo na nitakuwepo pale juu ya meza na shoga yangu Wema Sepetu, bila kusahau nitakuwa na meza yangu. Pombe ni nyingi zimemwagika na naenda. Wewe ni nini? Kuna tatizo gani? Elementi mama aji wewe hawezi kunishushua hao. Mama atanichama nikienda kula pilau lake na Ijumaa naenda. Yaani sasa mama na mimi tumeshia nyota, unafikiri mchezo? Mama ni analitandika zulia pale anakwambia fanya wewe unachotaka, unalala unaamka, ila sasa ukweli unabaki umaarufu. Aviwi I know afu sio mama Wema tu, watu kibao na minute Wema na WHOZU waendani, ila nyinyi mshae kujiuliza Wema anafurahia nini kwa WHOZU? Mshae kujiuliza ukitoa kumshabikia mtu kwa sababu alikuwa Miss Tanzania, anaigiza vizuri, anakufurahisha wewe, anakuuliza kuna muda kwenye movie kama sisimua. Wewe unajua msisimko wake unatokana na nini? My friend, my friend, people act for you but there's nobody can act for them. Watu wanawafuata hivi majukumu kiakia, mtu anadaiwa vikoba hajageuka huku kodi ya nyumba. Kuna muda vimetrend hapa hapa kati. Turudishane sababu mimi kumwongelea Wema kama bado niko shule najionaga bado namuona. Mimi mwanzo nimeanza kumuona shule like yaani nasoma napita shule hivi kwenye gazeti namuona Tanzania Sweet tu hapa kanunua lunch sijui nini na shina na watu wa Uganda huko. So yaani Wema huyu ambaye leo mzazi wake ndio anampenda, mimi mama yangu ananipenda. Tena anaweza kusema kuna dada yake Wema anampenda Nuru popote alipo anampenda, na kama ana kuongea yule dada akiongea tu tunaenda kumshika mikono sisi, kwa sababu obviously family has something to tell us, ila find a way better to talk to us. We are not normal anymore. Ukishakuwa maarufu, ukishakuwa mtoto wa mjini, ukishakuwa una majukumu, you can't be normal. Kwanza hujui nani ni real, nani ni fake. Kila mtu anakuja na meno 32. Kila mtu anakuja na upendo ambao wewe mwenyewe hujawahi ku experience. So kuna mtu yule ambaye akija ambaye hataki kuwa karibu na tunawataka. We love toxic people by the way. Alafu nomo nomo. Mimi leo uje kunishauri kuhusu furaha, Wema ashai kukaa.
Niko Nairobi. She's my sister. Today's her birthday. Let her shine, let her shine, let her shine. She's fucking Libra by the way, so she know herself. Ni topic, ni lazima ongelewe, ni lazima. So jamani, jina lako Ndoxy Mafia. Nimelisoma. Pua langu Lotimi sister, don't worry about my pua, ask my brother. So back to the point. Wewe alisema hapa kati watu waliongea vitu vingi vya kipumbavu vya kishenzi mpaka kusema Wema ana gari ambayo hakuna msichana ambaye anayo bongo, naweza tukasema kwa sasa hivi ni hali ya new model ya milioni 80. Vile ndo vitu mtu mzazi abidi aje aongee. Asa alipokuaga huku nyuma, mbona Aristotle pia alikuja hadi akamchambaga? So it means mimi naamini yuko kwa sehemu ambayo ana furaha ya moyo wake. Jamani, tulizingatia hili. Kama tunaweza kumsupport mtu, tumsupport pale ana furaha napo, kwa sababu tunaweza tukasababisha matatizo. Mimi ni mtu mzima, nakaa na watu wa miaka 50, 40, wakina Director Joe na American Nails. Yaani nakaa na watu ambao wameweza, wana hela. Kwa akili yangu iko very very kupevuka. Akili yangu yani imebalee, imevunja ungo, inavaa pedi sanitary. Yaani hadi pio pio. Akili yangu iko very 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 big. So let me give you fact. Ifike mahala mnawezekana kweli nyinyi mnachokiona na thamani ya mtu mnavyoijua ni tofauti na alichonacho, ila we need to give time for happiness. People need happiness. We know that woman. Yaani sasa hivi unamwongelea Wema, hata una shida kumuongelea, unaingia zako Google tu unaandika mwaka. Mwaka huu alikuwa na matukio gani? Mwaka huu matukio gani? She a being star and she always being a star. But yo, happiness comes first. Happiness comes first. Inawezekana wewe comment Whozu kweli sio hadhi yake, ila Whozu ndo furaha yake. People going through shakala bagala bro, trust me. People going through a lot. Aya, tukirudi kwenye type. Wewe umeangalia kapo ya Nicole na Willow Genius. Mimi natamani awe mwache wanaoza. Hakuna kitu cha kuendana. Moyo unaweza ukampenda Chiba. Yana uburuza mguu tu akamwambia wewe Gigi, mbona bwana yako Chiba? Unaambia nyewe huyu Chiba hujui Chiba unakatikaga kuna muda na kwa mambo yes. Mambo yanakuwa miguu imesimama sawa. Wewe unamwona bwana wangu Chiba zokana mimi mwenyewe namuona kasimama bendera mlingoti yani kabisa yani kanyooka mwenyewe rura. So you what you see is not what I see. What you know is not what I know. My friend, this is free world. Very free world. Yaani kama mimi ambaye furaha yangu ni yangu. So wezi baby, toa hiyo mionekano yenu. Toa mionekano. Kuna jambo hapa juu. Mtu tu ana kazi ya kuambiwa na mvua katalelo. Mtu kilele hakijui. So mtu unapokuta tu mtu katulia, hey, pa kwa dereva boda boda. Muelewe. Wanawake, thamani gani ulionayo? Au wewe unahisi kwamba yani Whozu ana thamani ya kuwa nayo? Mwanaume ndo haishi thamani, my love. Mwanaume zakatembea na wanawake watano wanajua, ila sisi hatuwezi kutembea na wanaume watano wanajua, na unajua hiyo. Hajawahi kuzaliwa akasema eti huyu mdogo. Mwanaume akiwa mdogo tu hivi miaka 4, hasira yake akishika jiwe analirusha kweli. Ni mwanaume na anauma mno. So let me back to the happiness. I say this because I know this. Umenielewa? Nawaambia ukweli, wanawake ni watu viaga. Anakulia mivitu mikongo. Mtu anakulia na Uganda, anakulia na Kenya, anakupakia sijui na Madagascar chini kia kia. There's not your love you can feel. There's no time mtu unakuta anakuchubua, anakuumiza magonjwa kia kia, yani uwezi, yani anakukomesha. But these are people take time with you, love you unconditionally, give you care, make you feel like a baby. Kuna mtu hajawahi kuishi kwenye mapenzi, kaja kupata mapenzi mwaka huu. Sasa nyinyi mnashangaa nini kuhusu mapenzi? Juzi kuna bibi kaolewa hapa, unaambiwa anakuja kudai mali zake. Kuna watu unaambiwa huko anajiuza, anakwambia video call nipo free. Nyinyi mtakufa vibaya. Wema tunampenda, lakini sasa ukimpenda mtu you have to support wherever anakipenda pia. That is it. Umenielewa unavyosema sijui Wema yetu tunampenda ila Whozu hapana. Sasa ile ndio furaha yake. Unampenda Wema, msupport pale cause unapotaka atoke pale, you can't make her happy.
Upo tayari kumwona Wema leo eti kalewa huko kapigwa picha kalewa kazima kafanya vitu vya ajabu, uko tayari? So mpe furaha pale alipojishikilia. Yule sio mtoto na Whozu sio mtoto. So back to the point, ndio hatuwezi kila mtu akasema waendane waendane, hapana. Inawezekana kweli waendane, ila do we care about her happiness? Akitokea sasa hivi ame nini, ameachana na Dingo. Hey, nacheka shoga, nacheka Kiingereza, ha, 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 ha. Nacheka dipos, nacheka huko. Gigi Maimasa anasema na wewe upime. Nipime nini VVU VVO? Nisikize, ongeleni mambo ya maana. Mnaongea watu ambao jigo. Poda ukiweka kwenye ngozi haikai inashuka. Yaani poda yenyewe makunyanzi, yani poda inataka ngozi zilizonyooka. Kwa hiyo ongelea watu wa maana, pana ongelea watu wenye akili. Naongelea watu ambao wana trend. Ongelea watu ambao wana akili hapa. Wewe mbona unajiuza? Nisome comment nimechamba. Wewe mbona unajiuza ila wenye hela kwa wenye hela. Ila kuimba hujui nyimbo unaijua ni nzuri ile na mpapapa tu. Jamani. Kwa hiyo itakuwa nani ananinunua mimi mwenye hela? We mdomo utumie kula wewe. Watakusurprise siku na kuja kumiona nikutana babako ndo nakulelea familia nyinyi. Nyinyi tajiri mtarajiwa nyinyi. Haya. Jamani. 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 Kuna mtu nimesoma comment yake najaribu kuitafakari. Eti mama Wema hawezi kwenda kwa Whozu kwa sababu Whozu yuko pale. No. Mimi mama yangu anaitwa anakitia timu chake fulani. Nyie watoto wa Kitanzania tusidanganyane. Mamako unajua akiwa mtaki mtu ndani kwako, bebi anakuja na furushi lake kama katoka mkoani ndo kahamia. Yaani tuone mwanaume ambaye anaweza kupishana na mama yako mzazi nyumba moja siku tatu, sio mwanaume. Yaani normally mimi mama yangu akishaona hapa hamna mwanaume anakujaga kuhamia humu ndani. Analala hapo. Kuna muda anaamua tu anajikuna zake manyinyi alotunyonyesha. Kwa mwanaume unaambiwa nenda, hakuna nafasi. So unaelewa? So yani ti mamangu hawezi kuja kwangu kwa ajili ya mwanaume hii. Jamani, mwanaume gani? Yaani kwamba eti hapana, sio. Yaani mimi ndo mama Wema. Eti ndo Wema sio anatembea nao, simtaki Whozu. Mimi naenda pale na kifurushi changu kishangazi kaja. Ndo nimefika mwanangu. Huyu baba vipi? Mwanangu mimi nataka kulala sebuleni. Kwani wewe yani kuna njia za kuongea na mwanao physical, biological, kiutu uzima akaelewa kwamba